Sakata la kuachiwa huru kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu laleta sura mpya, mvutano waonekana ndani ya Chadema. Imekuwa ni furaha kubwa kwa upande wa pili wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao ni mahasimu wakubwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na hii ni baada ya CCM kuona viongozi wazito ndani ya Chadema wakivutana kuhusu kuachiwa huru kwa mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu. Wapo wanaunga mkono Lissu kuachiwa huru kwa kigezo cha kuja uraiani kwa ajili ya kufanya maridhiano na serikali pamoja na CCM, lakini wapo wanaopinga hatua hiyo wakidai Lissu amekamatwa kisiasa, hana kosa na kutaka achiwe free bila masharti au aachiwe kwa haki kupitia mahakama. Je, lipi ni lipi na kina nani wako upande upi? Basi baki na mimi mpaka mwisho. Kikubwa zaidi ni kukumbusha uhakikishe umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nzito na za ndani zenye uchambuzi kama hizi. Taarifa ni kwamba hivi majuzi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliutangazia umma kuwa mahakama ya rufani imekifungulia chama hicho kufanya shughuli zake za kisiasa rasmi, na viongozi wa chama hicho wakatangaza ofisi zote nchini zifanywe usafi na zifunguliwe, huku mikutano na vikao vikiandaliwa. Lakini pia wakatangaza wanachadema wote nchi nzima wanakwenda kuanzisha rasmi mara moja kampeni ya kutaka Tundu Lissu aachiliwe huru, ambapo walisema kelele zitapigwa nchi nzima, vipeperushi vya Free Lissu vitasambazwa kila mahali, interview za media na kadhalika zitafanyika bila kuchoka mpaka watawala wamwachie huru Lissu bila masharti, na kama ikishindikana, Heche alitamka wataitisha maandamano makubwa nchini. Baada ya Chadema kutangaza hili, siku inayofuata akajitokeza mmoja wa wakili aliyokuwepo kwenye jopo la mawakili wa Tundu Lissu, wakili Kisabo, kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii akatoa taarifa kwa umma akisema ametoka gerezani kuonana na Lissu. Lissu amemwambia alitembelewa na mjumbe wa Jumuiya ya Madola Lazarus Chakwera, na akadai Lissu amemwambia Chakwera kuwa yuko tayari kwa mazungumzo kwa sharti la yeye kuachiwa huru kwanza, na pili chama pia kiachiwa huru kufanya siasa zake. Ikumbukwe viongozi wa Chadema na familia ya Lissu walikuwa wakilalamika kuwa wakienda kumwona Lissu wanazuiwa na magereza na kuambiwa wanaoruhusiwa kumwona ni mke na watoto wake, na wote hao hawapo nchini. Hivyo ni kama Lissu alikuwa amewekwa karantini asiyoruhusiwa kuonana na viongozi wenzake wala ndugu na watu wa karibu. Sasa taarifa aliyoitoa Kisabo ilikuwa imeandikwa hivi na kwenda kuinukuu: Nimetoka Ukonga kumtembelea Tundu Lissu, nimepata nafasi ya kujadili kwa kina mwenendo wa kesi zote zinazoendelea na zile zilizo pending. Amenieleza pia kuwa jana tarehe 15 Aprili 2026 alikutana na Mheshimiwa Lazarus Chakwera na kuwasilisha kwake masuala muhimu yafuatayo. Moja, kesi ya uhaini inayomkabili ni kwa sababu ya msimamo wake wa no reform no election. Kesi zote zinazomkabili yeye na chama zifutwe na kwamba yuko tayari kwa mazungumzo akiwa mtu huru yeye pamoja na chama. Mbili, matukio yote ya Oktoba 2025 yafanyiwe uchunguzi huru kupitia chombo cha kimataifa mfano SADC. Tatu, kuwepo kwa mazingira wezeshi ya mazungumzo ya kweli pamoja na utekelezaji wake. Nne, uwajibikaji wa kitaasisi kwa waliotokea Oktoba 2025 mfano ofisi ya msajili, INEC na TCRA. Alisisitiza umuhimu wa kurejea ripoti ya Jaji Nyalali. Tano, mabadiliko katika vyombo vya ulinzi na usalama. Alisisitiza kurejea ripoti ya Jaji Chande. Lakini sita, mabadiliko ya mfumo mzima wa uchaguzi ikiwemo kufutwa kwa INEC na kuundwa kwa chombo kipya huru, akisisitiza kurejea ripoti ya waangalizi wa uchaguzi 1395 mpaka 2025 pamoja na ripoti za Jaji Warioba na Jaji Nyalali. Saba, katiba mpya. Nimempatia pia uamuzi wa mahakama ya rufani uliotolewa jana kuhusu chama kuendelea kufanya kazi. Amesema watu wajiandae, muhimu nijue mkutano utafanyika wapi day after Ukonga. Wakili wa Lissu Advocate Kisabo ndio aliandika hivyo.
Baada ya Kisabo kutoa taarifa hiyo ya Lissu kukubali kuzungumza kwa masharti ya kuachiwa huru na chama kufanya siasa, viongozi mbalimbali wa Chadema waliposti na kuisambaza taarifa hiyo wakiamini ndo msimamo mpya wa Tundu Lissu. Lakini baadaye inadaiwa vyombo vya habari vinavyosapoti upande wa pili pamoja na wana CCM wakaanza kuandika kuwa Lissu waomba kuachiwa kisha wafanye mazungumzo ya maridhiano, yaani Chadema na serikali ya CCM, kitu ambacho ghafla baadaye kilimuibua Godbless Lema ambaye huyu ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Taifa, ambaye alionekana baada ya kufanya uchunguzi na tafakari za kina alimuhisi wakili wao Kisabo kuwa huenda anatumiwa na upande wa pili na huenda alichokiandika sio maneno ya Lissu, na baadaye wakajiuliza kama wote walikuwa wananyimwa kwenda kumuona Lissu, yeye Kisabo alipataje hiyo ruhusa? Na kama alipata na Lissu akamwambia lolote, kwa nini hakuliwakilisha kwa chama ama viongozi wakuu wa chama ndo watoe taarifa kwa umma, bali moja kwa moja yeye alikwenda kwenye mitandao yake ya kijamii na kuposti kwa umma. Godbless Lema akamposti wakili huyo Kisabo na kisha kuandika: Wakili Kisabo, nina wasiwasi na baadhi ya maneno ulioandika mtandaoni kuhusu kauli ya Lissu baada ya wewe kutoka mahabusu. Msimamo mwenyekiti Lissu mara zote kuhusu uhuru wake umekuwa wazi kwamba kesi inayomkabili ni ya uongo na anapaswa kuachiwa huru bila masharti yoyote. Hajawahi wakati wowote kuweka sharti la kuuza uhuru wake kwa njia ya mazungumzo. Hata hivyo, chama cha siasa tunaelewa kuwa mazungumzo ni sehemu ya utawala katika siasa, lakini uhuru wa Lissu haupaswi kuwa katika sharti hilo. Kisabo, labda kwenda kwako mahabusu kulikuwa ni sehemu ya mpango, na hata kauli hiyo inaweza kuwa imepangwa. Ndio maana viongozi, familia na mawakili wa chama hawakupewa taarifa wala kushirikishwa wala hukuwashirikisha. Ndiyo maana pia ulipotoka mahabusu moja kwa moja uligeuka kwa msemaji wa chama, na wasii wa Tanzania tusubiri kauli ya Lissu mwenyewe. Hayo aliandika Godbless Lema akiwa na wasiwasi huenda kuwa Kisabo anatumiwa na upande wa pili. Lakini baadaye Chadema kupitia kurasa yao rasmi wakaposti hotuba ya makamu mwenyekiti wao John Heche aliyekuwa akiyakataa maridhiano, ambapo waliandika: Chadema chama chenu hakitakuwa tayari kwa maridhiano yenye kupumbaza, kuadaa, yenye ulaghai na yenye kuliondoa taifa kwenye ukweli, haki na kile ambacho taifa linataka. Kamwe hatutawasaliti wa Tanzania. Hayo aliyasema John Heche. Sasa baada ya haya kuibuka, upande wa CCM na wafuasi wake wakaanza kuposti na kuongelea juu ya viongozi wa juu kama Lema na wakili mkubwa na aliaminiwa na Tundu Lissu na Chadema pia kuonekana kutofautiana. Na hapa ndipo watu waliposema huenda ndio maana Lissu alionyesha hawaamini mawakili wake kwa 100% na akaamua kujitetea mwenyewe kwenye kesi zake mahakamani, huku mawakili wakisikiliza na kumrahisishia vifungu vya sheria. Hili limeibua pia mashaka kwa wanachadema na wafuasi wa Lissu wakioji Kisabo aliruhusiwaje na kwa nini atoe taarifa yeye kwa umma na sio kuipeleka kwa chama cha Chadema au kwa familia, na taarifa hiyo iwe na sahihi ya Tundu Lissu. Lakini wengi wakasema pia huenda ndio maana vyombo vya habari vya upande wa pili vikaanza mara moja kuposti alichoandika Kisabo, vikisema Lissu kakubali maridhiano kwa masharti ya kutaka achiwe huru, kwamba huenda vilikuwa vimeshaandaliwa. Lakini tukimaliza ni kwamba baadaye Lema alikuja kuposti tena na kuandika: hata mimi kama ningekuwa sehemu ya mfumo wa utawala ningelazimika kufanya spinning ili kubadilisha mwelekeo wa mjadala kuhusu mazungumzo ya Chakwera na mwenyekiti Lissu, ambayo heshima kwa mwenyekiti Lissu. Kitendo cha Commonwealth kuamua kwenda kumwona mwenyekiti Lissu gerezani ni ishara yenye uzito mkubwa, kinaonyesha wazi kuwa Lissu haonekani kama mhalifu wa makosa ya jinai ya kawaida, bali suala lake lina sura ya kisiasa zaidi. Kwa kawaida si rahisi kwa taasisi ya kimataifa kama Commonwealth kuingia kwenye mazungumzo ya aina hiyo kama muhusika angechukuliwa kama mtuhumiwa makosa ya jinai ya moja kwa moja. Katika muktadha huo, hili lilikuwa pigo kubwa kwa serikali. Ili kupunguza athari na kulinda taswira yao, ilikuwa lazima kutafuta ajenda mbadala ya kushika mjadala wa umma Na kubadili mwelekeo wa mazungumzo. Ndipo tunaona juhudi za kuhighlight zaidi kauli tata za projekti ya Kisabo kupitia vyombo vya habari vinavyoegemea upande wa serikali pamoja na wapambe wao mitandaoni, lengo likiwa ni kubalance pressure ya kisiasa na kufifisha mjadala mkuu uliokuwa unaibuka wa Common Health, yaani Chakwera kumfuata Lissu gerezani. Msikilizaji na mtazamaji wa Mseto Media, hilo ndilo lilotokea ambapo tumeona hapo Godbless Lema, lakini pia Chadema pamoja na Kisabo wamekuwa kama wamevutana hivi juu ya maneno ambayo Kisabo aliandika alipotoka gerezani na juu ya msimamo wa Lissu wa kawaida, kwa sababu watu wanadai walizuiwa kumuona Tundu Lissu, hivyo hawana imani na maneno ya Kisabo akisema labda huenda anatumika na upande wa pili. Je, nini maoni yako? Tuandikie hapa chini, lakini kikubwa zaidi ni kusi uendelee kubaki karibu na sisi, tutakuletea kila linalofuata. Kufuatia Chadema kufungua ofisi zao, kupandisha bendera za chama nchi nzima, lakini pia mengine yote kuhusiana masuala mazima ya siasa, burudani na michezo pia. Hii hapa ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.